Wakati tulipo sasa ni wakati wa Wakenya kuchagua viongozi wao. Mumesikia ya kwamba sasa serikali kupitia ofisi ya Attorney General imeleta mswada kwa bunge kubadilisha sheria ya uchaguzi, eti kwamba uchaguzi ujao ifanywe kwa giza, ifanywe kama ile ya Kivuitu, ile yenye unaweza sema returning officer haijulikani ako wapi, ati amepotea na certificate ya results ya IEBC. Wakenya mnataka turudi kwa wakati huo wa giza? Na mnajua kwa nini hiyo sheria inatengenezwa saa hii? Kwa sababu project ya serikali, Bwana Kitendawili, wamejaribu kuuza auzi, wamefanya opinion polls yote, wameona ako nyuma. Wakati Musalia na Weta wametujoin, sasa wameona tunashinda kura kwa 70%. Yenye imebaki sasa ni kubadilisha sheria, ndio wafanye kwa meza ile ya kubadilisha results kwa meza, ati huyu akiwa na 70 anapewa 7 na yule mwenye alikuwa na 7 apewe 700. Sisi tunataka kusema hiyo sheria cannot succeed in our republic. Rais Uhuru Kenyatta, usisahau penye Kenya ilitoka. Penye nini ndio ilikupeleka uende ICC? Ni kwa sababu ya uchaguzi ambayo imekuwa affected with just before elections. And we want to warn Mr. President, in effort to push your project by force, we do not want you to put this country into jeopardy. We don't want you to put into this country into war. We don't want you to make this country's elections to be done in darkness because your project you are unable to sell. Uhuru Kenyatta ashapata uongozi ya Kenya, amefika the highest level any Kenyan can go politically. Sisi tunamwambia Uhuru Kenyatta, tulikupenda, tumekusaidia, hata kama ulitukanyaga, ukatufukuza, ukatuona takataka, tumekusamea. Mngetaka yeye apumzike ama asipumzike? And we want to tell President Uhuru Kenyatta, sisi ni watu tulienda Sunday school, tumeenda kanisa, tunapenda Mungu. We will not revenge against you. We just want you to go and rest in peace. Alafu Kenyans hapa wachague viongozi yao kwa amani. Wakitaka mwenye ni mfupi ni sawa, wakitaka mrefu ni sawa, wakitaka mnene ni sawa, wakitaka mwembamba sawa. Wewe mwenyewe enda upumzike rais, pole pole. Na wale wanategemea ati kuna deep state na kuna nini na ati kuna deep state ati kuna nani watapatia hawa kura. Sasa waone wameshindwa, ndio wanataka kubadilisha sheria. Kama deep state walikuwa wanajua sana, kwa nini Uhuru Kenyatta alinyang'anywa election ya kwanza na tukaambiwa turudie? Kama ako na deep state, kwa nini kotini ilisema rudieni elections? Sasa mtu wa kitendawili ameingia huko, ameona hakuna deep state, hakuna system, system imetoka na kina Murkomen ama namna gani? Sasa vile ameona system haiko huko, ndio anataka kuweka Kenya kwa shida kwa hii uchaguzi ujao. We have said we will not take our country again into trouble. We will make a determination of who becomes leaders of this country. Sisi wenyewe.
We must stop this habit of trying to change the rules of the game at the 11th hour. Hii mambo ya kujaribu kubadilisha sheria dakika za mwisho, hii ndio ilituletea shida. Na mimi nakumbuka wakati wa Kivuitu, zile results zilikuwa zinaonekana kwa TV, baada ya dakika chache TV zote zikazima mwaka wa 2007. Tusirudishe pale. Jambo la pili, hii sheria ambayo wameleta sasa inataka izuie ukitaka kutransfer kutoka kwa voting station fulani uende kwenye nyingine, wanataka wazuie hiyo. Jambo lingine, wanataka wafunge mambo ya voters register, ili ukitaka kufanya inspection ya voters register tena waseme hiyo imezuiliwa. This is a bad law. This is a bad law. And election violence has always emanated after bad practice during the election and in the preparation to the election. Please, please, please do not take Kenyans on that road. Tuachane kabisa.